Kilichopelekea mpaka leo tumekuja kugoma, tulitaka tuongee na mkuu wa mkoa. Nimejaribu kumtumia message mara kadhaa, lakini amejaribu kunijibu na akasema tupeleke mahitaji yetu kwa katibu tawala. Kinacholeta shida hapa, hatupewi haki zetu za msingi. Maopareta wote tunaoendesha mitambo, akiwepo na mwenzetu aliyefariki, hakuwahi kulipwa overtime yake. Anadai kampuni sio chini ya milioni 6 za overtime. Dabo hatulipwi, tunafanya kazi Jumapili hatulipwi. Hatuna siku za mapumziko. Kazi inatakiwa ianze saa 1:30 mpaka saa 7, tunapumzika kuanzia saa 6 mpaka saa 7:30. Tukimaliza pale watu wanarudi kazini mpaka saa 12. Hapo kuna masaa 9 ambapo tunatakiwa tufanye kazi mpaka Ijumaa. Jumamosi tukiingia kazini iwe ni overtime na Jumapili overtime. Lakini hapa hatulipwi, hasa maopareta wa mitambo mikubwa ikiwepo na hiyo iliyotumbukia ziwani na mwenzetu. Tumejaribu kumuita bosi wetu, anasema kwamba anatulipa bonus. Mimi nimejaribu kumuonyesha na salary slip yangu ninayo hapa, sio kwamba sina. Inaonyesha figa lakini haionyeshi kile ambacho nalipwa. Hii ndio salary slip yangu ya Disemba. Kwa watu wanaofanya kazi mchana ndio wanapata muda wa kula. Sisi tunaofanya kazi usiku, unaanza kazi saa 1 mpaka saa 1 asubuhi, masaa 12, hatulipwi overtime, tunabaki ni kile kilichoandikwa. Kukosa ofu inatuathiri kwa gharama kubwa sana. Kuna kuwepo na kitu wanaita fatigue management. Kama wewe utoke kazini usiku, itabidi uende ukashughulikie mambo yako ya kifamilia. Utakuja kulala saa 1. Ukilala saa 1 unategemea nini kitakachofuata ukija kazini? Utasinzia. Ukishasinzia nini kinachofuata? Ni incident or accident. Umeona? Kwa sababu hukupata muda wa kupumzika. Mwili unafika hatua unakuwa exhausted, mwili umechoka. Kwenye hiyo hela inayolipwa kwa siku ni shilingi 40,000 kutwa kwa operator. Toka tumeingia hapa hatujawahi kujua kwamba tunatibiwa vipi. Hatujawahi kupewa hela ya chakula. Hatujawahi kupewa hela ya matibabu. Hatujawahi kupewa hela yoyote nje ya hiyo shilingi 40,000 kwa maopereta wa kreni. Maleba ni shilingi 12,000. Tunachotaka kampuni itupe haki zetu za msingi.
Hapa sisi mshahara tunalipwa shilingi 14,000. Halafu pia mikataba, kila tukidai mikataba wanadai kwamba subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Ni mtu kama mimi operator sijapewa mkataba. Kuna baadhi wanayo lakini sio mikataba ile yenyewe. Kuna siku hapa naibu waziri alikuja akawaambia nawapa siku 15 muwapatie watu mikataba wote na muongezee mishahara kama inavyotakiwa. Lakini mpaka leo hakuna aliyejaribu kusema kwamba mimi nimeongezewa mshahara, hamna. Kila tukidai wanatupiga chenga. Tunataka tuongee na supervisor wetu ambaye anasimamia kwa upande wetu maoperator na madereva, anatupiga chenga. Kwenye mshahara anasema mimi siwezi nikaongeza mpaka mkaongee na ofisi ya HR, ndo anayejua mambo ya mishahara. Ukienda kule kwa ofisi ya HR anadai kwamba nyinyi nendeni kwa supervisor wenu anayesimamia nani upande wa madereva na maoperator.
Kwa majina naitwa Gideon Msuya, msaidizi wa afande RPC. Leo tarehe 15 wa pili 2022 kulikuwa na changamoto iliyotokea katika mradi huu. Baadhi ya wafanyakazi kugoma kuingia katika kazi kwa wakati kwa sababu kutofahamu haki zao. Baadhi tufika kwa wakati na tumewaelimisha juu ya haki zao za msingi na kwamba wana wajibu wa kufanya kazi. Haya maslahi yao mengine utaratibu wa kuyapata utafuatwa. Aidha, tumehakikisha kwamba taarifa zitafika kwa mkuu wa mkoa na atatoa siku maalum kwa ajili ya kuja kuongea nao ili kwa ufafanuzi wa maslahi yao na maslahi ya mradi kwa ujumla.
Swala la mkataba limefanyiwa kazi, ni moja kati ya vitu vilivyozungumziwa hiyo tarehe 8 ya mwezi wa pili. Ulichukuliwa mkataba wa ajira ukapitiwa, ukaonyesha kabisa umefuatwa misingi ya kisheria. Unajua serikali ina mawakala wa kusimamia kwa kila idara. Tunapozungumzia mambo ya mkataba, kuna watu wa kazi kabla ya kutoa mkataba wanaopitia. Kwa hiyo mkataba umezingatia vitu vyote ambavyo vilitakiwa viwepo, japokuwa kuna vigezo ambavyo huyu mwakilishi wa wafanyakazi yani TAMICO alihitaji viwepo, ambavyo yeye anasema mtu hata kama ameajiriwa kwa kazi maalum apewe mkataba kuanzia mwanzo wa mradi hadi mwisho wa mradi.
Ambavyo ni vipi?
Hapo ndo tulihitaji third party wa kuja kutranslate hiyo sheria. Tunavyozungumzia kazi maalum, mtu kwa mfano mradi unavyoanza kunakuwa na ujenzi wa nyumba za mainjinia. Atapewa mkataba huo kama ni fundi ujenzi wa kujenga nyumba. Nyumba ikiisha, mkataba wake utakuwa umeisha, kwa sababu kazi saizi zinazoendelea ni za vyuma, yeye hawezi.